Mama Sarah Obama, nyanyake rais wa Marekani Barack Obama, hii leo alihudhuria uzinduzi wa wakfu unaolenga kuwasaidia watoto mayatima na wajane. Mary Kilobi anaarifu.
Mama Sarah Obama anayetarajiwa kuadhimisha miaka 94 hivi karibuni ni mwingi wa uchangamfu kila kukicha hapa nyumbani kwake kijijini Nyang'oma, Alego Kogelo, kaunti ya Siaya. Wageni kumtembelea kwake imekuwa sio jambo geni, kwani tangu mjukuu Rais Barack Obama wa Marekani kujitosa kwenye ulingo wa siasa, Mama Sarah amekuwa na wageni kila siku kuanzia uchao hadi machweo. Hata hivyo, anaweka bayana kwamba Rais Obama hajawahi kumtumia fedha zozote moja kwa moja kama inavyodhaniwa na wengi.
Jatelo pok okowo gimoro ka kata nduru ma ka ng'ato oketo gimoro piny tikadhi. Nikech jatelo pesa kokelo ok okeli e lweta, okelo e lwet jatelo wadgi. Ema koro ng'iyo piny gi jomopogo. Pok okelo gimoro kata en nyathi dalani.
Leo hii alikuwa hapa kwenye uzinduzi wa shirika la kuwashughulikia mayatima na wajane, jukumu ambalo anasema kuwa alijitwika tangu Obama kuwa rais nchini Marekani.
To jogi an kodgi gi ka nikech adwaro ni mono achiedh nade orum kuomwa. Ma kayudi ka in kamani ma koro ibiro buta ni ang'e ni ibiro konya gi jogagi.
Kwa wenyeji wa kijiji cha Nyang'oma, Mama Sarah ni baraka kwa jamii hii ambayo sasa inakwamuliwa kutoka kwenye umasikini kutokana na umakini ambao mashirika ya kimataifa yamekiwekea kijiji hiki hapa Siaya.
Kuna watoto wetu ambao wamepelekwa shuleni kwa sababu yake. Mayatima wote ambao wamekosa karo pia wanalipiwa karo kwa sababu ya Sarah.
Right now we have changed from the CBO into an NGO, which was registered in December, late last year. And the launch is due on 4th of September this year in Nairobi.
Mama Sarah hata hivyo anasema kwamba huenda ikawa Rais Obama hayuko makini kuitembelea Kenya kutokana na ukosefu wa usalama unaoripotiwa katika baadhi ya sehemu za nchi mara kwa mara.
Ogombo nobi to thuru ka kakni kama to oluoro gik ma kamago. Odwaro kwe gi lamo.
Mary Kilobi, KTN Leo.